Kwa nini tunapinga? Kwanza tulichotaka tuthibitishiwe. Mimi nawathibitishia haya kwamba haya tuliyoyasema nyinyi kwamba ndiyo aya ni urongo. Nyinyi wewe tupe dalili ya kwamba rahma ni Mtume Muhammad. Jalaleni tafsiri yetu kila Ramadhani tunaisoma hapa, na sisi wenyewe tunaitikia dhahiri hii yanatuambia qul bifadlillahi, fadlillahi, yeye anatuambia alislam. Jalaleni, si mkasema ni ya kwangu, mmeileta. Wa birahmatihi, na rehma zake, alquran, ni Qurani. Fabidhalika, kwa ajili ya hiyo fadhlu na rahma, falyafrahu, furahini. Uliotoa kwanza kwamba hii ndio dalili ya maulidi, hebu tuashirie ndugu yangu vitabu ambavyo vilivyokuelekeza hayo.
Katika qul bifadlillahi wa birahmatihi fabidhalika falyafrahu, ya kuwa sasa fabidhalika falyafrahu, watakate falyafrahu iwe ni maulid, si lazima kutajwa maulid. Falyafrahu pana tafsiri iko Ad-Durrul Manthur ametaja falyafrahu ni Muhammad. Ad-Durrul Manthur imetajwa kuwa falyafrahu ni Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ikiwa Muhammad na Muhammad ndiye ambaye kwamba tumsifu, tayari aya imekuja kuonyesha hivyo Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam
Walioanzisha hii maulidi ni dola ya Fatimia ya Kishia. Hawa mashia ndio walioleta nini suala la maulidi. Kwa hiyo maulidi ni jambo ambalo halipo. Kwa hiyo ushahidi ya kwamba hili jambo kuja kuanza karne 6 baada ya kuondoka Mtume sallallahu alaihi wasallam kuonyesha kwamba jambo hili halina dalili kabisa. Sasa na Mtume sallallahu alaihi wasallam amezieleza karne 3 bora aliyokuwa yeye kwa hadithi yake, kisha itakayofuatia, kisha itakayofuatia, kwa miaka 300 bora. Baada ya hapo waliokuja wote huko si bora. Sasa hawa wote waliopita karne 3 bora hamna hata mmoja alisoma maulidi. Kwa hiyo hili ndio swala liko wazi, sio swala la kusumbua akili za watu hapa. Wekeni watu wazi waelewe kwamba hii mipunga imeanzia wapi.
amekuja kutueleza kuwa maulidi alimeanza Dawlatul Fatimia na Mashia na kuwa ni karne ya 6. Hii si dalili ya kuwa maulidi hafai. Kwa hini si dalili kwa Fatimia ndio ameanza ati kuwa Fatima ni watu wabaya ni kadhaa au dola ya 6 kwa ndio maulidi hafai, si dalili. Kwa hini taksimu tauhidi imeanza lini? Taksimu tauhidi imeanza tarehe 11 Hijria. Taksimu tauhidi Ibn Taymiyyah ndiye alianza. Sasa ndio yafaa. Mbona taksimu tauhidi mmekubali kwa yafaa ni maulidi kwa alianza karne 6, basi maulidi alianza zaidi nyuma kuliko taksimu tauhidi. Kisha kwa ni Daulatul Fatimia ndio walianza Mashia, hata kwa ni Mashia hata ni watu gani waanze? Kwa nini kuna shida gani? Msiteke na watolea ushahidi. Si masala ya kutekwa.
Tekwa sana.
Si masala ya kutekwa.
Teka sana.
Jambo haliangaliwi mtu aliyoanza.
Astaghfirullah.
Sinaambia usu.
Astaghfirullah.
Usinyamazishe. Jambo haitizami walioanza, jambo utizama, je, hili linao misingi ya dini? Linalo misingi ya dini, jambo lile lafanywa. Twende kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wakati wa vita za Khandak, Mtume alitoka mshawara. Mtume alipotaka mshawara kufunguliwa Khandaki, Salman al-Farisi alisema ya kuwa kule kwetu ambako ni majusi wao wakiabudu moto, wakati wa vita tukifukua mashimo sisi, tukifukua shimo kuwazibilia maadui. Mtume hakusema hawa ni majusi hatuwafai kufanya jambo hilo. Mtume akamwambia madamu ni jambo lawezekana na ni zuri, lifanye, likafanywa. Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akikaa katika kigogo cha mtende akihutubu, kama hadithi iliyotolewa na iliyoko katika kitabu Al-Awail kwa munacho li Abi Hilal Hasan Al-Askari, akhbarana Abu Ahmad. Huwa Abu Ahmad atoa habari asema kuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam alishtakia mguu wake wakati akisimama na wakati wakikaa kutokana na kuumwa. Huyo akamwambia Tamimu Dari, akamwambia je, sikufanyie wewe mimbari? Mtume akamwambia kaifa al-mimbar, mimbari iko namna gani? Tamimu Dari akamwambia nimeona mimbari katika makanisa huko Falastini. Mimbari yalionekana katika makanisa huko Falastini. Mtume akamwambia haya, akafanya mimbari, na kama ile tujuavyo kwa Mtume akaondoka katika kigogo cha mtende akasimama katika mimbari ambayo mfano wake alitukuliwa katika makanisa ya Falastini. Wata hiyo sisi sote kubaliana katika Sahih Bukhari ya kuwa Ayatul Kursi ni kinga ya shetani. Aloitoa Ayatul Kursi kwa kinga ya shetani nani?
Ni shetani mwenyewe akaitoa Ayatul Kursi kuwa yeye ni kinga shetani. Mpaka Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia Abu Huraira ya kuwa sadaqa al-kadhubu dhalika shaitan, huyo shetani, shetani alitoa Ayatul Kursi, na sote tukubaliana kwa Ayatul Kursi ni kinga shetani, na alotoa shetani, na shetani laanatullahi alayhi. Hawa Fatimia pia shahada hasa. Kwa hiyo si dalili kuwa kuanza karne hizo, kwa hiyo si dalili wala kuanza na Fatimia si dalili. Itakana aya sariha mustolee maulidi hayafai au hadithi sarihi, kwa sababu muharamisha nyinyi, na kaida kuharamisha utakana hadithi mutawatir au qat'iyu dilala.
Katika dalili za kielimu, ndugu yangu, kwanza yani inaonekana ule udhaifu wa kielimu kwamba wakutaka kupata saraha uambiwe wapi maulidi haramu. Hii kullu bid'atin dhalala inakutosha kuwa ni kaida am.
Kullu bid'a hiyo si qat'i dalala, hiyo qat'i thubuti, ni dhanni thubuti hiyo. Kwa umesoma usulu utajua.
Mtume wa Mwenyezi Mungu alikuwa anakubali hata kama ni shetani, lakini mtume alikiri. Sasa wao watuambie sisi katika mjadala huu, na Waislamu wanashuhudia na Mungu anashuhudia, wapi mtume alifufuka akamwambia yule mfalme Mudhaffar wa Ildir kwamba bwana, hii maulidi uliyoanzisha au wewe Barzanji maulidi uliyoanzisha sawa, kama alivyomkubalia mtu wa kulu wallahu, atuletee dalili hapo. Wapi mtume kafufuka kawaambia jamani, hiyo maulidi sawa, kama ambavyo alimwambia shetani kwamba bwana, hiyo alichosema huyo shetani ni kweli. Wapi mtume kafufuka? Watueleza hapo. Naomba mwenyekiti hapo asitoke kwenye nukta hii. Hii nukta wasitutoe. Watuambie wapi, kwa sababu wao wenyewe wamekiri kwamba mtume alikuwa akiulizwa kwamba je, sawa sawa. Sasa kwenye maulidi wapi mtume kafufuka? Jiji lipi mtume kafufuka? Kama ni Madina tuambie, kama ni Maka, hata kama dakika tatu kafufuka. Jamani mimi nimefufuka dakika tatu hizi, nasema maulidi ni dini, fanyeni. Wapi kafufuka? Kawaambia Waislamu, hatupelewe dalili hapa. Hataki kuzungushana.
Muhadhir ambayo alitangulia alikubali Ibilisi alileta jambo na mtume akalikubali. Na hoja yangu niliyojengea ya kuwa haitizamwi mwenye kufanya jambo, hutizama jambo liko sawa au liko makosa. Kwa hivyo lile kwa mtume alirakibisha, sasa mtume hayuko na hili maulidi amezuliwa kwa mazungumzo yake. Sasa nani alirakibisha kuwa maulidi yasihi? Hapo moja kwa moja tutarejea katika Qur'ani ambapo tuambia fa intanaza'tum fi shay'in farudduhu ila Allahi, regesheni kwa nani? Kwa Mwenyezi Mungu. Maana kuregesha Mwenyezi Mungu, turegeshe katika kitabu cha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na kuregeshwa kwa Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallama ni kuregeshwa katika hadithi za Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallama. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallama asema alhalalu ma ahalla Allahu fi kitabihi wal haramu ma harrama Allahu fi kitabihi wa ma sakata anhu fahuwa mimma afa anhu. Halali ni lile ambalo Mwenyezi Mungu amehalalisha katika kitabu chake, na haramu ni lile Mwenyezi Mungu ambalo ameharamisha katika kitabu chake, na lile ambalo kwamba amenyamaza ma afa anhu mimma afa, na katika yale ambayo kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam amefanya afu, na haiangaliwi tarki. Sasa hapa tayari taka hoja ya kuwa Mtume aliharamisha maulidi, Mwenyezi Mungu aliharamisha maulidi. Tutoleni hoja hiyo. Ikiwa hamuna hoja hiyo, al-aslu fil ashiyai al-ibaha.
Shehe wetu katika kuzungumza kwake alisema ya kwamba alitolea ushahidi masahaba Mtume sallallahu alaihi wasallama wa mama wa Kiislamu walimpokea Mtume sallallahu alaihi wasallama na madufu Madina. Hii ni hoja ambayo Sheikh alileta. Lakini Sheikh umeeleza hadithi bila sanad. Umeleta maneno haya hayana sanad kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam wala kwa masahaba. Sasa tuangalie maulama wa hadithi wanakubali vipi kisa hiki, ndugu zangu katika imani. Kwanza ndugu zangu katika imani, kisa chenyewe kimepokelewa na mtu mmoja anaitwa Abdullah Ubaidillah ibn Aisha bisanadi munqati kama qala al-Imam Daruqutni wa Imam al-Baihaqi, kama qala al-Imam Daruqutni wa Imam al-Baihaqi.
Hairakibishe kumtemka huu imamu, haitwi Ad-Daruqutni, haitwi hivyo Ad-Daraqutni.
Poa. Sawa.
Umemkosea huyu mtu, wewe utoa hoja katika mtu kisha umkosea jina. Ajabu hii.
Ha? Hucho Ad-Daraqutni jamani, kusomeni hawa rijal hadithi majina yao yaitwao. Msio tusomee mtakavyo hapa.
Hadha hadisi munqati as-sanad. Hadithi kwanza sanadi yake ni munqati kupitia Ubaidillah ibn Aisha. Vile vile na hadithi munqati sanad min al-ahadisi dhaifa. Hadithi munqati sanad ni kati ya hadithi dhaifu, sheikh wangu. Tukufahamisha katika upande wa hadithi.
Aliyokubali hadithi hiyo ni Al-Hafidh Ibn al-Jawzi fi Talbis Iblis. Akasema wa min inshadi al-arabi qawlu ahli al-madinati inda qudumi rasulillahi sallallahu alayhi wa alihi wasallama tala al-badru alaina min thaniyati al-wada'i wajaba ash-shukru alaina ma daa lillahi dai. Na Ibn Taymiyyah na pia ametaja katika kitabu chake asema kuwa hii tala al-badru alaina ni miongoni mwa nyimbo ambazo kwamba wakiziimba Waarabu. Kisha mwisho wake akasema faqala hunna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam huzu gharabi lakum barakallahu fikum. Lakini mwisho asema wa amma qawluhu huzu gharabi lakum hadha la yurafu anhu. Kipande hiko ndio kijulikani. Ama hizo zingine hizo ametaja kutolea ushahidi Ibn Taymiyyah. Ikiwa Daraqutni amekataa, Ibn Taymiyyah amekubali na Talbisi Iblisi amekubali. Sasa tumeshaona hapa ya kuwa jambo kizo mtu mwingine kama niende pana majambazi. Pana majambazi hufanya kikao na harakati, watu wakamkubali. Nani jambazi alikuweko katika tarikhi yake? Alikuwa jambazi, lakini tayari watu wamemkubali katika ile harakati. Haiangalii sira yake, huangalia lile jambo, je, harakati ya Kiislamu hukubaliwa. Kwa hiyo al-aslu fil ishaa fil ashyai al-ihbaha hatta yadulla dalilu ala tahrimi. Tuleteni dalili ya kuwa maulidi hayafai katika Qur'ani au hadithi. Ikiwa hamuna semeni hatuna.